Ni sehemu ya mwisho kabisa katika msimu huu wa tatu, sehemu ya 15 ya simulizi ya mpango maalumu. Mara baada ya kumaliza episodi hii ya 15, tunauanza msimu wa 4 wa mpango maalum. Kama unakumbuka vizuri, sehemu ya 14 pale ambapo tulikuwa tumeishia, ilikuwa ni pale ambapo Bwana Papi Gosugosu kama mkurugenzi mpya wa SNSA alikuwa anakutana na changamoto, kwa sababu kabla hajaanza kazi anaambiwa kwamba eti kuna wakuu wengine ambao ndio wanaishikilia hii SNSA, na sisi tunajua kabisa kwamba wakuu hawa ndio wale ambao vibaraka wa mabeberu wa Pentagon, na alikuwa anaambiwa kwamba lazima asaini nyaraka yote ambayo ataletewa kama mkurugenzi kusaini, lakini Gosugosu alikuwa anatia ngoma kwamba hawezi kusaini kitu chochote ambacho hakuwa anakijua, kama wao hawataki kabisa kumwambia wakuu wa SNSA ni akina nani ukiachana na rais. Hapa kwenye mazungumzo pataendeleaje? Mimi naitwa Felix Mwenda kutokea hapa Simulizi Mix. Nambari zetu ni 0677 062 012. Huu ni mpango maalum, episode nambari mwisho kabisa ya 15 msimu huu wa tatu. Nasikitika sana Bwana Papi Gosugosu, hilo huwezi kabisa kulijua na utakiwi kabisa kulifahamu. Basi kama hivyo, na mimi siwezi kabisa kusaini kitu chochote ambacho nitakuwa sikijui, na hii inamaanisha kwamba mambo yenu yote yatakuwa yanakwama. Hicho sasa kitakuwa ni kiburi Bwana Papi Gosugosu kwa wakubwa zako, na hawataweza kabisa kufurahia, na hiyo inaweza kumletea shida mpaka rais wako mwenyewe. Sikiliza Bwana Gosugosu, tumetafuta taarifa zako, tumegundua kwamba wewe sio Mtanzania wa kuzaliwa. Asili yako ni Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, na huko ulikuwa katika kundi moja la waasi mkipigana na serikali ya Kongo mpaka walipoachana na kundi hilo na ukaja Tanzania. Wewe ni mtu mwenye msimamo mkali sana, hilo tunajua. Na hata rais aliyekupatia kazi hii ni mtu mwenye msimamo mkali usioyumba, hilo pia tunajua. Lakini kwa SNSA amekuwa kimya tu, haonyeshi hiyo misimamo yake. Hujajiuliza ni kwa sababu gani? Kama rais wako amekaa kimya na kukubali mambo yote yaendelee, wewe ni nani wa kutaka kukwamisha mambo yetu? Tafadhali kaka, naomba sana tusiweze kufika huko. Umepewa nafasi ya kuongoza SNSA, jielekeze katika kazi kuu uliyopewa ya kuhakikisha nchi inakuwa salama kabisa. Masuala mengine hayakuhusu kabisa, yaache kama yalivyo. Jikite zaidi katika usalama wa nchi. Na kuna watu wabaya tu kwa nchi wengi tu huko nje. Watafute hao na kisha shughulika nao, achana kabisa na wakuu hawa wa SNSA. Ni vipi kama na mimi nitasema hapana, sitaki kabisa kushirikiana na nyinyi? Gosugosu aliuliza pale swali. Yule jamaa alicheka kidogo alafu akajibu, Rais amekuteua usimamie SNSA na wewe umekula kiapo Ikulu. Mara baada ya hapo nakabidhiwa kwetu kwa ajili ya kukupa mwongozo ambao tayari umepewa. Kwa hivyo hutakiwi kabisa kusema hapana hata mara moja. Lakini mimi nimeuliza swali kwamba ni vipi kama nikisema hapana, sitaki kabisa kushirikiana na nyinyi? Gosugosu aliuliza vile tena swali. Swali kama hilo aliuliza pia rais mara baada ya kuelezwa kwa mara ya kwanza kabisa uwepo wa SNSA. Alipewa jibu akatulia kimya kama maji kwenye mtungi. Unafikiri atakuwa alipewa jibu gani lililomfanya akae kimya na kuacha kabisa shughuli za SNSA ziendelee? Kama umelifahamu basi na wewe upaswi kabisa kuendelea kuhoji. Kaa kimya ukatekeleze majukumu yako kama ambavyo tunakuagiza. Gosugosu alishika kidogo alafu alizungumza. Kama nitasema hapana, inamaanisha kwamba mtaniua, si ndio? Hivyo ndivyo mlivyomjibu rais pia, eh? Hilo ndilo jibu. Na hatuhitaji majibu yoyote hapana. Yeyote ambaye anasema hapana kwetu, basi hatuna namna nyingine ya kufanya zaidi ya kumwondoa tu, kwa sababu inatumika gharama kubwa sana kuendesha SNSA. Ni moja kati ya idara ambayo inaongozwa kwa gharama kubwa sana, halafu gharama haitoki serikalini. Tunatumia mabilioni ya shilingi kila mwaka, kwa hivyo hatuhitaji mtu wa kutukwamisha katika chochote kile.
Hawa wakuu wenu wanapata wapi pesa za kugharamia SNSA? Kuna watu wanawapatia ufadhili kutokea nje? Gosugosu aliuliza vile swali. Ni msumbufu sana kijana, eh? Hebu tuokoe muda. Mara baada ya kukuelekeza yote, tunataka kusikia kutokea kwako. Je, uko tayari kuyatekeleza maelezo ambayo umepewa? Na mimi narudia tena kuuliza swali, ni vipi kama nikisema hapana siwezi kabisa kutekeleza? Sisi hatukulazimishi kabisa kufanya kazi ambayo huipendi ama kufanya kazi ambayo huifahamu vizuri. Kwa hivyo kama ukisema hapana, hatutakulazimisha, lakini hautafanya kazi ya SNSA. Na kwa kuwa tayari umeshajua siri kubwa ya SNSA, basi hatuwezi kabisa kukuacha. Lakini kwa nini tuweze kufika huko Bwana Papi Gosugosu? Kazi zetu hazitakuingilia ama kukuzuia kutekeleza majukumu yako ya usalama wa nchi. Na hii ndio sababu ya kwamba tunaweka watu wetu hapo ili kusudi kuhakikisha majukumu mengine ya SNSA yanafanyika vizuri bila mwingiliano wowote. Na ndio maana shughuli zetu hutakiwi kabisa kuzijua ni shughuli gani. Wakurugenzi wote waliopita wamefanya kazi vizuri kabisa na hakukuwa kabisa na mgogoro wowote. Kila mtu alijitahidi sana kutekeleza majukumu yake kama alivyoelekezwa. Rais amekuamini, akakupatia idara uiongoze. Kwa hivyo usimwangushe Bwana Papi. Nenda kafanye kazi uliyotuma vizuri. Na kuuliza kwa mara nyingine tena ya mwisho kwamba umeelewa maelekezo yote uliopewa na uko tayari kuyafanyia kazi? Aliuliza tena swali yule jamaa. Bwana Papi Gosugosu alizama kwenye mawazo na kisha alijibu. Na ili kusudi niweze kuwajua ni nani wamiliki wa SNSA, basi wacha nikubali tu kushirikiana nao, kwa sababu naona kabisa kama nikiwaletea jeuri wanaweza kuniua kabisa, tukashindwa kufahamu kila kitu. Kuna mambo makubwa sana machafu ambayo yanaendelea ndani ya serikali, na ndio maana hata rais wetu amekuwa akituomba tumuombee, kwa sababu mambo ambayo anashughulika nayo ni mazito kama hivi. Alikuwa anawaza vile tu bado Bwana Papi Gosugosu. Gosugosu, vipi, unasemaje? Ama tukupatie muda wa kufikiria? Hapana, sihitaji muda wa kufikiria. Mimi nimeelewa vizuri kabisa kile ambacho umenielekeza. Samahani kwa yale ambayo nimezungumza kama nimewakwaza, kwa sababu sikuwa namaanisha. Ulikuwa ni utani kidogo tu. Mimi kile ambacho nahitaji ni kutimiza majukumu yangu pale SNSA ya kuhakikisha nchi inakuwa salama. Asante sana Bwana Papi Gosugosu kwa kutuelewa na kukubali kufanya kazi kwa mujibu wa maelekezo ambayo umepewa. Lakini pia jambo jingine la kufahamu ni kwamba mishahara yote ya wafanyakazi wote wa SNSA hailipwi na serikali. Mshahara wa mkurugenzi wa SNSA ni milioni 15 kwa mwezi. Lakini wewe umeongezewa shilingi milioni 20 zaidi, kwa hivyo utakuwa mkurugenzi wa kwanza kupokea shilingi milioni 35 kwa mwezi. Naweza kujua sababu ya kuongezewa kiasi hicho kikubwa cha pesa kuliko wakurugenzi wengine wote waliopita? Imewapendeza wakuu iwe hivyo tu. Na kama kuna jambo jingine nilikuwa naomba mniruhusu nikaendelee na majukumu yangu ambayo nimepewa. Alizungumza pale Bwana Papi Gosugosu. Hakuna jambo jingine Bwana Papi Gosugosu, zingatia tu yote ambayo umeelezwa basi. Ulichokifahamu ni siri kubwa sana, na kama utathubutu kutaka kwenda kinyume na maelekezo ambayo umepewa hapa, na kama ukianza kuchunguza chunguza mambo, tutajua mara moja na kisha tutakuondoa kabisa duniani. Tutakuchunguza bila hata wewe kujua. Na kabla hujaondoka, nataka kufahamu ni kitu gani ambacho kimetokea kwa mkurugenzi aliyepita Jerome Shauri. Mimi sijui chochote ambacho kimempata Jerome. Sawa. Basi sisi tumemaliza. Asante kwa kutuelewa. Zingatia yote ambayo umeelezwa. Utaondoka hapa kama ulivyokuja, yani ukiwa usingizini vile vile. Ataingia mtu ndani ya hicho chumba, atakuchoma dawa ya usingizi na kisha utarejeshwa ofisini kwako SNSA. Alizungumza vile yule mtu, na mara baada ya sekunde chache mlango ulifunguliwa, akaingia jamaa mmoja na kisha kumchoma sindano ya usingizi Gosugosu, na mara baada ya muda mfupi usingizi ukampitia pale pale. Upande wa pili tena simu ya Bwana Theobald Kizinge ilikuwa naita na mpigaji alikuwa ni Richard Dawson. Theobald, vipi habari za muda huu? Aliuliza pale Richard mara baada ya Theobald kupokea simu ile.
Salama tu Richard, vipi habari za muda huu pia? Nahitaji mrejesho kuhusiana na ile misheni yetu ya kuliharibu bwawa la kufua umeme la Mwalimu Nyerere mzee Theobald. Je, imefanyika kwa mafanikio? Richard alikuwa anauliza pale swali. Mission imefanyika vizuri kabisa Richard, lakini matokeo hayajawa kama ambavyo tulikuwa tumekusudia. Unamaanisha kitu gani kuzungumza kwa Theobald? Maana yangu ni kwamba mission ilitekelezwa vizuri na umeme ukakatika ghafla nchi nzima, na taarifa zisizo rasmi zinadai kwamba bwawa la kufua umeme la Mwalimu Nyerere ni kweli limeripuliwa. Tulipongezana kwa mission kufanikiwa vizuri, lakini tulikuwa tunahitaji kuthibitisha kwanza taarifa hizo kabla ya kukujulisha wewe. Na wakati tukiwa tunaendelea kusubiria taarifa zaidi, shirika la utangazaji la taifa TBC limetangaza kwamba ndege iliyobeba mabomu ilianguka mita 500 kutoka bwawa kuu lilipo, kwa hivyo bwawa halikuharibiwa kabisa. Hebu subiri kidogo bwana Theobald, unasema ndege imeanguka mita 500 kutoka bwawa kuu lilipo, si ndio? Ndio bwana Richard. Una uhakika na taarifa hiyo? Lakini mkuu wa jeshi la polisi nchini ambaye yuko eneo la tukio amethibitisha hilo na kwamba hakuna uharibifu wowote uliotokea katika bwawa kuu la kufua umeme la Nyerere. Na mara baada ya taarifa hiyo nimejaribu sana kuwasiliana na watu wangu kadhaa ndani ya serikali na wamethibitisha kwamba ni kweli kabisa ndege haikuanguka ndani ya bwawa. Alikuwa anazungumza vile tu bwana Theobald Kizinge, kimya kizito kilitanda. Richard. Theobald akalazimika kuita ili kusudi kujua kama Richard bado alikuwepo katika laini ya simu. Niko hapa bwana Theobald. Kusema kweli, taarifa ulionipatia bwana Theobald imenistua mno, kwa sababu sikutegemea kabisa kuhisi matokeo mabaya kama haya. Ni kitu gani kimetokea mpaka mpango wetu ukashindwa kabisa kufanikiwa kwa ufasaha? Ni kwa nini rubani kaiangusha ndege umbali huo mrefu kutoka bwawa kuu lilipo? Nataka ufuatilie uchunguzi vizuri Theobald. Inawezekana kabisa kwamba ndege ilitunguliwa na ndio maana ikaenda kuanguka mbali kabisa namna kama hivyo. Lakini kuhusu kutunguliwa bwana Richard, hilo haliwezekana kwa sababu bwawa hilo liko ndani ya hifadhi ya Nyerere ambako ndege nyingi hupeleka watalii maeneo hayo pia. Sasa kama ndege haijatunguliwa, ni kwa nini ikaanguka umbali wa mita 500 wakati maelekezo yalikuwa ni kuangusha katikati ya bwawa kabisa? Mimi bado nahisi kabisa kwamba ndege itakuwa ilitunguliwa na ndio maana rubani akashindwa kabisa kuipeleka ndege mahali husika kabisa. Na kama ilitunguliwa, basi lazima mpango utakuwa ulivuja. Lakini mpango ule bwana Richard uliandaliwa kwa siri sana. Sina hakika kabisa kama ulivuja, na kuhusu kuitungua ndege sina hakika pia, kwa sababu hakuna marufuku ya kurusha ndege juu ya bwawa hilo ama hifadhi ya Mwalimu Nyerere pia. Mtu aliyepewa jukumu la kusimamia misheni hiyo anasemaje? Niliwasiliana naye mara baada ya taarifa kuanza kusambaa kwamba bwawa limelipuliwa, lakini kwa sasa simu yake naona haipatikani kabisa. Naendelea kumtafuta zaidi ili kusudi kujua yeye atatupatia taarifa gani. Mtafuta huyo mtu haraka iwezekanavyo, mzee Theobald. Huyo ndiye mwenye majibu kwa nini mpango umeshindwa kabisa kufanikiwa. Tunataka kujua namna gani ambavyo alipanga mambo mpaka ameenda tofauti. Naendelea kumtafuta bwana Richard, nitakapompata nitazungumza naye na kile ambacho ataniambia basi nitakurudisha wewe kusudi kupata kujua tunafanya kitu gani baadaye. Theobald, hakikisha unajua ni kitu gani ambacho kilisababisha ndege ikaanguka umbali huo na kushindwa kufanikisha misheni yetu. Nitafanya hivyo Richard. Hakikisha kuna mtu anawajibika kwa hiki ambacho kimetokea pia. Alizungumza pale bwana Richard Dawson kwa hasira, kisha alikata kabisa simu. Alichozungumza Richard ni kama kina msingi sana hivi, kwa sababu hata mimi bado najiuliza kitu gani ambacho kimetokea mpaka ndege ikashindwa kabisa kuangushwa katika bwawa kuu na kwenda kuangushwa mita 500 mbali. Lakini swala pia la ndege kutunguliwa mimi bado nalikataa kabisa. Lazima kutakuwa na sababu nyingine, aidha hali ya hewa ama rubani hakupewa maelekezo ya kufaa. Na mtu pekee ambaye anaweza kuwa na majibu ya kitu gani hasa kimetokea na kushindwa kabisa kufanikisha misheni hii ni Jerome Shauri. Alikuwa anawaza pale tu mzee Theobald Kizinge. Alichukua simu yake na kisha kutafuta namba ya Jerome na kumpigia, lakini bado simu yake haikuwa inapatikana. Ni kitu gani sasa kimetokea pia kwa Jerome? Mbona simu yake haipatikani muda wote?
Alikuwa anajiuliza vile tu maswali mzee Theobald, na kisha akatafuta namba ya mke wake Jerome, yani binti yake Skola, na kisha alimpigia simu. E baba, shikamoo. Marhaba Skola, vipi? Nataka kujua mume wako yuko hapo nyumbani? Hapana baba, hayupo. Hakurudi nyumbani kutoka jana. Hakurudi nyumbani kutoka jana? Theobald alishangaa kweli kweli kupewa taarifa kama hizo. Ndio baba, hajarudi kabisa nyumbani kutokea jana. Alikuwa na wenzake, kuna kazi alikuwa anaifanya. Wenzake gani? Yake na nani? Ni wenzake wa SNSA kule ambako anafanyia kazi baba. Aliniambia kwamba walikuwa na kazi ya kuwatafuta watu waliomteka ambao walikuwa wanatishia usalama wetu pia. Watu waliomteka? Ndio baba, kwa nini hakukuambia kama alitekwa na watu wasiojulikana wakampiga ile risasi pale mguuni? Ah, ni kweli Skola aliniambia. Sasa hao watu pia walitisha kututeka na sisi. Akatuma watu wakaja kutuchukua, tukapelekwa katika nyumba fulani, tukamkuta Jerome ambaye alinitaka nisiwe na hofu kabisa kwa sababu wale ni wenzake, na akanitaka kuongozana na mmoja wao, tukapelekwa katika nyumba fulani kupumzika. Baadaye tena tukarejeshwa nyumbani bila maelezo yoyote yale. Skola, unasema kwamba mlichukuliwa na kupelekwa mahali mkamkuta Jerome? Ndio baba, tulipelekwa mahali fulani tukamkuta Jerome huko. Na kwa sasa wewe uko wapi Skola? Uko nyumbani? Ndio, niko nyumbani hapa baba. Nisubiri hapa nakuja sasa hivi, sawa? Alizungumza pale mzee Theobald Kizinga na kisha kuchukua funguo ya gari akakimbia mpaka kwenye gari lake na kuingia na kuondoka. Mbona maelezo ya Skola na kuwa sielewelewe? Anasema kwamba Jerome alikuwa na wenzake wa SNSA wakiwatafuta watu waliomteka. Lakini mbona Jerome hakutekwa wala kupigwa risasi na mtu yoyote, alijipiga yeye mwenyewe? Lakini pia kingine cha kushangaza, Jerome aliniambia kwamba anataka kukaa mafichoni kwa siku kadhaa kusudi kuwahada wenzake kwamba alikuwa ametekwa. Hata SNSA hajawaambia chochote, na ndio maana hata ile namba yake ya kawaida haitumii. Nashangaa kusikia kwamba eti alikuwa na wenzake wa SNSA. Theobald wakati yupo kwenye gari alikuwa anawaza vile, akaja kutolewa kwenye mawazo mara baada simu yake kuanza kuita, na mpigaji alikuwa ni Bwana Shauni Chao. Kumekucha tena hapa, alizungumza vile mzee Theobald na kisha kuweka kifaa sikioni na kisha kupokea simu ile. Halo mzee Shauni Chao. Theobald, nimepigiwa simu muda sio mrefu na Richard amenipatia taarifa za kilichotokea huko Tanzania. Hebu nieleze kitu gani hasa kilichotokea? Kwa sasa niko kwenye gari mzee Shauni. Unaweza ukanipatia dakika chache nikishuka kwenye gari nikupigia kusudi tupate kuzungumza? Theobald, nataka kuzungumza sasa hivi. Egesha gari kando kando ya barabara tuzungumze tafadhali. Kitu gani ambacho kimetokea huko Tanzania leo? Alikuwa anazungumza vile mzee Shauni Chao kwa hasira kweli kweli. Mzee Theobald aliegesha gari kandoni mwa barabara. Shauni, kwa ujumla tu alichokueleza Richard Dawson ndio hali halisi ambayo imetokea hapa nyumbani Tanzania. Mipango yote ya kulipua bwawa ilikamilika na leo mission ikafanyika vizuri tu. Taarifa iliyothibitishwa na mkuu wa jeshi la polisi nchini IGP inasema kwamba ndege ilianguka mita 500 kutoka bwawa kuu lilipo. Kwa hivyo kwa ufupi ni kwamba mission ya kulipua bwawa haikufanikiwa. Hapo ndipo sasa maswali yanaanza Mr. Theobald. Ni kwa nini ndege ikaanguka umbali huo mrefu kabisa wa mita 500 badala ya kuanguka katika bwawa kuu kama ambavyo mission ilipangwa? Kusema kweli kabisa, hicho ndicho kitu ambacho kinatushangaza hata sisi. Ndege ya namna gani ambayo ilitumika kwenye mpango kama huo? Theobald alimtajia aina ya ndege ambayo ilikuwa imetumika katika kutekeleza shambulio hilo. Monisef ni rubani mzoefu sana kwenye ndege. Ndege kama hiyo haiwezi kabisa kumshinda. Maelekezo aliyopewa ni kuiangusha ndege katikati kabisa ya bwawa kuu. Imetokea vipi akaangusha umbali mrefu kama huo, bwana Theobald? Kusema kweli kabisa mzee Shauni, hakuna mtu ambaye anajua ni kitu gani ambacho kilisababisha ndege ikaangushwa umbali kama huo nje kabisa ya bwawa. Jerome yuko wapi na ni kwa nini hapatikani kwenye simu? Kusema kweli kabisa sijajua kabisa ni kwa nini hapatikani. Hata mimi namtafuta sana hapatikani, lakini naendelea kumtafuta. Jerome anatakiwa apatikane mara moja, tujue ni kwa nini misheni ile imeshindwa kabisa kufanikiwa. Hii ni misheni ya pili inashindwa kabisa kufanikiwa chini ya usimamizi wa Jerome. Kuna tatizo gani?
Siwezi kujua kabisa kuna tatizo gani mzee. Tutafahamu baada ya kuzungumza naye. Nahitaji ufanye kila ambalo unaweza mzee Theobald kuhakikisha anapatikana Jerome. Ukimpata nijulishe mara moja, nizungumze naye mimi mwenyewe. Nitafanya hivyo mzee Shauni. Alizungumza pale mzee Theobald na kisha simu ilikatwa. Yaani hata mimi bado najiuliza ni kitu gani ambacho kimetokea mpaka misheni ikaharibika. Inashangaza sana kwa rubani kushindwa kabisa kulenga bwawa na kwenda kuiangusha ndege mita 500 mbele yake. Walau ndege ingeanguka mita kama 30 ama 50 hivi, basi tungeweza kusema chochote, lakini mita 500 mbona ni mbali sana. Na ndio maana hakuna uharibifu wote uliotokea katika bwawa kuu kwa taarifa zinavyosema. Tutajua tu ni kitu gani ambacho kimetokea mara baada ya kumpata bwana Jerome. Alikuwa anawaza vile tu bwana Theobald Kizinge, na kisha aliwasha gari akaingia barabarani na safari ya kuelekea nyumbani kwa Jerome ilikuwa inaendelea. Alifika kwenye makazi mapya ya Jerome, akapokelewa pia na binti yake Skola. Skola, maelezo aliyonipatia sikuelewa vizuri, ndio maana nikaamua kuja mwenyewe kujua ni kitu gani ambacho kimetokea. Naomba unieleze kila kitu kwa ufasaha tafadhali sana. Alizungumza pale mzee Theobald Kizinge. Skola alimweleza babake Theobald kila kitu ambacho kilikuwa kimetokea tangu alipochukuliwa na watu wasiojulikana wakapelekwa katika nyumba ambayo alimkuta Jerome. Lakini pia baba, kuna mambo ambayo mimi binafsi sikuwa nimeelewa. Kwanza kabisa, Jerome nilimkuta alikuwa amevimba kidogo usoni. Hao watu waliokuwa na Jerome umeshawahi kumuona nao hata siku nyingine? Theobald alimkatisha Skola na kisha kuuliza swali hilo. Hapana baba, sijawahi kabisa kumuona nao hata mara moja. Unaweza kuikumbuka nyumba ambayo waliwapeleka na ukamkuta Jerome? Kusema kweli kabisa baba, ile nyumba siwezi kabisa kuikumbuka. Lakini nyumba tu iliyopelekwa na yule mwanamke kupumzika naweza nikaikumbuka. Naomba tafadhali nielekeze mahali ambapo ipo hiyo nyumba. Skola alimwelekeza babake Theobald ilipo nyumba ambayo alipelekwa na Ruby kule ambapo waliambiwa kwamba wakapumzike. Umesema kwamba mlikuta watu wengine wanaishi humo ndani, sio? Ndio, tulikuta kuna wasichana wawili walikuwa wanaishi humo ndani. Nashukuru sana Skola. Kama Jerome atakupigia simu ambie kwamba mimi namtafuta sana, kwa hivyo nipigie mara moja. Baba, kwani kuna tatizo lolote ambalo limetokea? Aliuliza pale Skola, lakini tayari babake mzee Theobald alikuwa ameshawasha gari na kutoka nje mara moja. Dakika chache mara baada mzee Theobald kuondoka nyumbani kwa Jerome, ikaingia simu pale pale. Jina kwenye kioo ilisomeka Paula Ikulu. Mzee Theobald alipokea simu ile mara moja. Paula, vipi habari yako? Nzuri tu Theobald. Samahani Paula, nimeshindwa kabisa kufika msibani, lakini nitakuja. Vipi, mnaendeleaje? Mazishi ni kesho kutwa mzee Theobald. Tulikuwa tunamsubiria baba yake kama atafika, lakini hataweza kuja, kwa hivyo ametoa maelekezo tu tuzike. Basi sawa Paula, nitajitahidi nihudhurie pia mazishi. Lakini Theobald, nimekupigia simu kwa kupatia taarifa ambazo nimezipata kutoka kwa watu wangu wa karibu. Nimeambiwa kwamba mchana huu rais amemwapisha mtu anaitwa Papi ya Sumbi Gosugosu kwa mkurugenzi mpya wa SNCA. Hizo taarifa utakuwa umeshazipata tayari Theobald? Theobald alihisi kama nyondo nzito imetua kichwani mwake pale pale. Kwa sekunde chache alibaki kimya bila kuzungumza chochote. Theobald, vipi, unanisikia? Paula aliita vile kwenye simu. Hapana Paula, sina taarifa hizo. Wewe ndio mtu wa kwanza kabisa kunijuza taarifa kama hizo. Kwa nini, kitu gani ambacho kimetokea kwa Jerome mzee Theobald? Paula alikuwa anauliza pale swali. Paula, wana uhakika kwamba taarifa hizo ni za kweli kabisa kwa 100%? Ndio Theobald, niko na uhakika nazo taarifa hizi. Kusema ukweli, nimeshangazwa sana na mabadiliko ya ghafla kama hivyo, kwa sababu sikuwa nimeyategemea kabisa yani. Na ndio maana nikaona nakupigia simu nikuulize nini ambacho kimetokea kwa Jerome mpaka ametolewa kabisa uongozi kama mkurugenzi wa SNCA. Sifahamu kabisa ni kitu gani ambacho kimetokea Paulo. Namtafuta sana kwenye simu muda wote, lakini hapatikani kabisa. Alikuwepo Ikulu kwani Jerome wakati mkurugenzi mpya akiwa anaapishwa? Kwa hilo sijajua, ngoja kwanza niulize na kupatia jibu.
Alizungumza vile Paula na kisha alikata simu. Theobald akalazimika kuegesha gari pembeni kabisa mabarabara. Jerome ameshatolewa ukurugenzi wa SNCA? Alikuwa anajiuliza pale tu mzee Theobald Kizinge, na huku alikuwa anashangaa ni kitu gani ambacho kimetokea kwake mpaka rais ameamua kumuondoa. Ama itakuwa tayari wameshakwisha mgundua kwamba alikuwa anahusika katika tukio la leo na ndio maana rais akaamua kumtoa kabisa. Aisee, hili ni pigo kubwa sana kwetu yani. Alikuwa anawaza vile tu mzee Theobald Kizinge, na huku alikuwa anavuta pumzi ndefu. Lazima rais kuna kitu atakuwa amegundua kwake, ndio maana akaamua kumtoa kabisa Jerome kama mkurugenzi. Theobald alikuwa anazidi kuwaza vile, lakini akatolewa kwenye mawazo na simu ya Paula ambayo ilikuwa inaita. Alipokea kwa haraka haraka pale pale. Mzee Theobald, watu wangu wanasema kwamba Jerome hakuwepo kabisa katika hafla ya kiapo cha mkurugenzi mpya Ikulu leo. Alizungumza pale Paula. Nashukuru sana Paula kwa taarifa hii. Na kama kuna jambo jingine ukipata basi naomba nijulishe tafadhali mapema tu. Sawa Theobald, basi nitafanya hivyo. Alizungumza pale Paula na kisha kukata simu. Yaani hapa niko na bahati sana, sina matatizo ya moyo. Na kama ningekuwa nayo nadhani kabisa ningekufa kwa mshtuko ambao nimeupata hapa. Na kama Jerome hakuhudhuria kabisa kiapo cha mkurugenzi mpya, je, yuko wapi? Hajui kama tayari kuna mkurugenzi mpya wa SNCA huko aliko? Alikuwa anazidi kujiuliza maswali vile tu mzee Theobald alichukua simu yake na kisha kuitafuta namba ya simu yenye jina la Hilda na kisha kumpigia. Simu iliita na kisha haikupokelewa. Ni kwa nini Hilda naye hapokei? Alikuwa anawaza vile tu bwana Theobald Kizinge, na mara pale pale Hilda akapiga simu na kisha akaipokea haraka haraka. Hilda, vipi? Shikamoo mzee. Marahaba Hilda, nataka niambie tafadhali kwamba SNCA imepata mkurugenzi mpya, ni za kweli ama sio kweli? Ndio, ni taarifa za kweli kabisa mzee. Rais ameteua mkurugenzi mpya leo ambaye anachukua nafasi ya Jerome. Jerome anafahamu kuhusu mabadiliko hayo? Sina uhakika kama atakuwa anajua kwa sababu hatujui kabisa alipo ni wapi, na hata kwenye simu zake zote hapatikani kabisa mzee. Lakini tunaendelea kumtafuta kujua mahali alipo ni wapi. Nadhani hilo ndio lilomfanya rais akaamua kuteua mtu mwingine kusudi shughuli za idara ziweze kuendelea zisikwame. Mkurugenzi mpya anaitwa nani na ametokea wapi pia Hilda? Mkurugenzi mpya mzee anaitwa Papi Gosugosu. Anadai kwamba alikuwa katika idara nyingine ya siri yenye majukumu kama SNCA tu. Yuko wapi kwa sasa ya mkurugenzi? Tayari ameshaanza kutekeleza majukumu yake? Bado hajaanza kazi mzee. Amepelekwa kupewa maelekezo. Vizuri. Basi nashukuru nitawasiliana na wewe tena mara baada ya dakika chache. Alizungumza vile mzee Theobald na kisha kukata simu. Alivuta pumzi ndefu mara baada ya kukata simu hiyo. Papi Gosugosu. Alizungumza vile mzee Theobald kutamka jina hilo kwa sauti ndogo, na huku alikuwa ameegemeza kichwa chake kwenye dirisha la gari. Hili jina nimeshawahi kumsikia Jerome akiwa analitaja hili. Ni moja kati ya watu ambao walikuwa wanashirikiana nao. Na Jerome aliniambia namna vile ambavyo alikuwa anahangaika kumuua huyu jamaa mara tatu mfululizo bila kuwa na mafanikio. Na huyu mtu ndio sababu ya Jerome kuamua kujipiga risasi mara baada ya mpango wake wa kumuingiza mtegoni amue kushindwa kufanikiwa. Ni mtu hatari sana huyo. Na kibaya zaidi anashirikiana na Matayo Molumbi. Na kama ndio kapewa idara hii ya SNCA aiongoze, basi ni wazi kabisa kwamba lazima rais atakuwa na malengo yake. SNCA haipaswi kabisa kuwa katika mikono ya huyu jamaa. Tutakuwa katika hatari kubwa sana wote. Kwa hivyo lazima tufanye kitu. Alikuwa anawaza pale tu bwana Theobald Kizinge. Mara ujumbe mfupi maarufu kama meseji iliingia katika simu ya Theobald. Akafungua haraka haraka na kisha kusoma. Alishusha pumzi ndefu na kurudia tena kusoma ule ujumbe. Kikao cha dharura?
Nafikiri kikao hicho kitakuwa kinahusu kufeli kwa misheni ya kulipua bwawa la Mwalimu Nyerere. Mambo yameiva hapa naona kabisa. Alikuwa anawaza pale tu mzee Theobald na kisha kutafuta namba ya Jerome kwa mara nyingine tena kisha kuipiga. Simu bado haikuwa inapatikana kabisa. Na huyo kijana yuko wapi huyu? Muda wote simu yake haipatikani, anatutia pressure tu wazee huko. Ama atakuwa ameshakimbia mara baada ya kuona mission imeshindwa kufanikiwa nini? Alikuwa anajiuliza pale maswali mzee Theobald. Akawasha gari yake na kisha kuendelea tu na safari yake, na huku kichwa kilikuwa kinamgonga kweli kweli kwa mawazo. Watu 14 walikuwa kwenye chumba ambacho kilikuwa na ubaridi wa AC maarufu kama kiyoyozi. Walikuwa wameizunguka meza kubwa ya duara. Ni kiti kimoja tu ndicho hakikuwa na mtu, ambaye huyu alikuwa ni mtu wa 15. Mlango ulifunguliwa na akaingia mtu mmoja ambaye huyu alikuwa na walinzi wawili. Akawataka wabaki nje walinzi na mlango ukafungwa. Watu wote mle ndani walisimama mara baada ya mtu ule kuingia. Naomba mketi tafadhali, alizungumza pale mtu huyu ambaye kibao chake kifuani kwenye nguo yake kilikuwa kimeandikwa chifu. Aliwatazama watu wote mle ndani alafu akazungumza. Mtaniwie radhi kidogo ndugu zangu kwa kikao hiki cha dharura ambacho tumeitisha siku ya leo. Ajenda ya kikao chetu hiki ni moja tu, ambayo ni kushindwa kwa mpango wetu wa kuliharibu bwawa la umeme la Nyerere. Mpango ambao tumeuandaa kwa mabilioni ya pesa na kwa muda mrefu. Na siku ya leo ilitakiwa kuwa siku ya ushindi mkubwa kwetu, lakini haijawa hivyo kama ambavyo tulikuwa tumetarajia. Mpango wetu umeshindwa vibaya mno. Wakuu wamekasirika sana, wanataka kujua nini ambacho kimetokea. Mzee Theobald, ulitupatia uhakika mkubwa kwamba kijana wako ndani ya SNSA atautekeleza mpango wetu kwa mafanikio makubwa. Tukakuamini kwa maneno yako na tayari tulikwisha muandalia kiti katika meza kuu. Ni kitu gani tena kimetokea leo mzee Theobald? Tunaomba maelezo tafadhali. Alizungumza vile mtu huyu ambaye alikuwa anajulikana kama Chifu. Chifu, kusema kweli kabisa hata mimi sijui kabisa kitu gani ambacho kimetokea mpaka mambo yakawa kama hivi ambavyo yamekuwa. Maandalizi yote yalikwenda vizuri sana. Una uhakika Bwana Theobald kwamba maandalizi yote yalikwenda vizuri? Walifuatilia kila kitu? Chifu aliuliza vile swali. Kusema kweli kabisa chifu, nilikuwa nawasiliana naye mara kwa mara, na hadi asubuhi ya leo ndege yenye mabomu ilipoondoka kuelekea Morogoro, alinipigia simu na kunijulisha kwamba kila kitu kilikuwa kinakwenda vizuri kabisa. Baadaye umeme ulipo katika nchi nzima, taarifa zilianza kusambaa katika mitandao ya kijamii kwamba bwawa la Mwalimu Nyerere limelipuliwa, na nikampigia simu Jerome nikampongeza kwa kufanikisha mpango kwa mafanikio makubwa. Baadaye nikapigiwa simu na injinia Makoto, akaniambia kwamba kuna taarifa imetangazwa na shirika la utangazaji la taifa kwamba ndege yenye mabomu imeanguka mita 500 kutoka bwawa kuu lilipo. Nikapiga simu kadhaa kusudi kuthibitisha kama ni kweli ndege ilianguka umbali huo na bwawa liko salama. Wote wakathibitisha kwamba bwawa liko salama kabisa na ndege ilianguka mbali kabisa na hilo bwawa. Hapo ndipo sasa Bwana Theobald tunapotaka kujua nini ambacho kimetokea mpaka ndege ikaanguka umbali mrefu na bwawa, wakati maelekezo yetu yalikuwa ni kwamba kuiangusha ndani ya bwawa kuu kabisa kusudi liharibike. Chifu alikuwa anauliza pale kwa ukali kidogo. Kwa kweli kabisa chifu, hata mimi sina majibu. Ni kitu gani ambacho kimetokea na kusababisha hilo litokee? Theobald alikuwa anajibu vile. Na kijana wako aliyopewa kusimamia misheni hiyo yuko wapi? Anatakiwa atoe maelekezo kwa nini mpango umeshindwa kabisa kufanikiwa. Kusema kweli kabisa chifu, mara baada ya taarifa ile kutangazwa kwamba ndege imeanguka mita 500, nimejaribu sana kumtafuta kijana wangu bila kuwa na mafanikio kabisa. Simu yake muda wote haipatikani kabisa, na mpaka nimefika nyumbani kwake nimeona pia hayupo. Kitendo cha kutoweka mara tu baada ya kuharibika kwa mpango ni ishara tosha kabisa kwamba alikuwa anatuadaa yule kijana. Hakuwa na nia kutekeleza mpango wetu, na kilichokuwa kinahitajika ni rubani kuielekeza ndege katikati ya bwawa. Badala yake ameelekeza mita 500 mbali kabisa na bwawa. Ni kitu gani kimesababisha rubani akashindwa kabisa kulenga bwawa? Na kama aliweza kuiongoza ndege kutoka Dar es Salaam mpaka katika eneo la tukio, ni kwa nini akashindwa kuipeleka ndege kwenye bwawa?
Hapo lazima kuna kitu. Nataka huyo kijana atafutwe mara moja, apatikane, aeleze ni kwa nini misheni hii imeshindwa kabisa kufanikiwa kwa uzembe wake yeye. Alikuwa anafoka kweli kweli huyu mtu wa kuitwa chifu. Tatizo ni kwamba hakuna ambaye anajua mahali alipo mkuu. Theobald alizungumza vile. Ulisema kwamba ni mkuu wa pale SNSA, si ndio? Ni kwa nini usiulize watu wa huko kama mkuu wao yupo? Tunamhitaji sana hapa sisi. Chifu, kuna tatizo jingine ambalo limetokea pia. Tatizo gani? Ni kwamba Jerome sio tena mkurugenzi wa SNSA. Sio mkurugenzi tena kivipi? Nimejulishwa na watu wangu kwamba rais amefanya mabadiliko mchana wa leo. Amemtoa kabisa Jerome katika nafasi ya ukurugenzi, amemteua mtu mwingine ambaye anaitwa Papi Gosugosu. Ukimya ulitawala ndani ya kile chumba mara baada ya Bwana Theobald kutoa taarifa hiyo. Kwa hivyo hiyo inamaanisha kitu gani? Chifu aliuliza vile swali. Hapo ni lazima kwamba ipo sababu kubwa kwa rais kuamua kumwondoa kabisa Jerome na kumweka mtu mwingine ghafla tu namna hii. Unadhani rais tayari amefahamu Jerome anahusika katika tukio lile, ndio maana akamuondoa na kumweka mtu mwingine kwenye ukurugenzi wa SNSA? Chifu aliuliza vile swali. Kusema kweli kabisa chifu, sina uhakika na hilo, lakini lazima kutakuwa na sababu kubwa iliyomfanya rais kumwondoa kabisa Jerome pale SNSA. Hiyo sababu kubwa ni ipi sasa, Bwana Kizinge? Hawa watu wako ndani ya ikulu hawajakueleza ni kwa nini rais amemwondoa Jerome? Hakuna yote ambaye anajua chifu sababu ya rais kuchukua maamuzi kama hayo. Kilipita tena kimya kifupi, alafu chifu alizungumza. Picha tayari imeshajionyesha hapa. Hakuna ubishi kwamba lazima rais atakuwa amejua Jerome anahusika katika ajali iliyotokea leo, na lazima alikuwa anajua ndege ile inakusudia kuharibu bwawa la Nyerere. Asingeweza kuchukua maamuzi hayo ya kumwondoa kabisa Jerome kwa ghafla kama hivi tena siku ya leo kama singekuwa anajua uhusika wake katika tukio lile. Sijui kama wenzangu mnakiona kile ambacho mimi nakiona hapa. Chifu alikuwa anazungumza vile. Alinyamaza akavuta pumzi ndefu alafu alizungumza. Mimi nachokiona hapa ni kwamba mpango wetu umeshindwa kabisa kufanikiwa mara baada ya kuvuja, na rais akaweza kujua kuna mpango unataka kufanyika. Na kuna uwezekano mkubwa kabisa kwamba ndege ilitunguliwa na ndio maana ikaangukia umbali wa mita kama 500 kutoka bwawa kuu. Uwezekano wa ndege kutunguliwa ni mkubwa sana. Ni kweli kabisa chifu, uwezekano wa ndege kutunguliwa ndio mkubwa sana. Mtu mwingine aliongeza vile. Lazima tu ndege itakuwa ilitunguliwa hii, chifu alisisitiza vile. Na katika watu wote ambao nilizungumza nao pia chifu, hakuna hata mmoja ambaye alisema kwamba ndege inaweza kuwa ilitunguliwa. Na hata kama ingetunguliwa basi mabomu yangelipuka angani. Lakini ndege ilianguka chini ndipo mabomu yakalipuka ikiwa imeshaanguka chini. Alizungumza vile mzee Theobald. Hili swala kusema kweli kabisa linachanganya. Hata hivyo, kwa namna yote ile lazima rais anajua kuhusu swala hilo, na ndio maana akamuondoa Jerome katika nafasi yake. Tulifanya makosa makubwa sana kumwamini mtu ambaye hatukumjua vyema kabisa ni nani, na tukampatia mpango mkubwa kama huu aweze kutekeleza, na huku sisi tukiwa tumetulia vitini bila wasiwasi wowote ule. Na kufeli kwa mpango huu ni kufeli kwa mipango yetu mingine pia. Kwanza tumekosa pesa nyingi sana ambazo tuliahidiwa kama mpango huu ungefanikiwa. Lakini pili, hatuwezi tena kupata fursa ya kuuza umeme kwa serikali, mpango ambao pia tungepata pesa nyingi sana kutoka serikalini. Nakosa hata neno la kuzungumza, lakini mfahamu tu kwamba tumeshindwa vibaya mno. Alizungumza vile chifu na kisha kuvuta pumzi ndefu akajiegemeza kwenye kiti. Kilipita kimya cha dakika chache, alafu mjumbe mwingine wa kikao alizungumza. Tusikate tamaa. Tunaweza kujipanga upya na kurudi tukiwa vizuri zaidi. Hatuwezi kushindwa kirahisi namna kama hii. Hatuwezi tena kutekeleza mpango kama huu. Hatuwezi hata kama tukijipanga. Tulikuwa na nafasi moja tu ambayo tumeshindwa kabisa kuitumia. Haiwezi kuwa rahisi tena kwa sababu tayari serikali imekwisha jua kuna watu wanataka kufanya hujuma katika bwawa la Mwalimu Nyerere. Kwa hivyo basi ulinzi utakaokuwepo mahali hapo hautakuwa ni wa kawaida.
Hakutakuwa hata na upenyo wa kupenyeza sindano tena pale. Na kama tukisema tujaribu kwa mara nyingine tena, tutakuwa tunapoteza pesa nyingi na wakati wetu bure tu, kwa sababu mpango hauwezi kabisa kufanikiwa tena. Chifu alikuwa anajibu vile kwa ukali kidogo. Lakini chifu, sio lazima tujielekeze katika bwawa la Mwalimu Nyerere. Tunaweza kuharibu sehemu nyingine zinazozalisha umeme na kusababisha upungufu mkubwa, na kisha tukapata nafasi ya kuiuzia serikali umeme. Mjumbe mwingine alitoa wazo vile. Ndugu zangu, mbona mnazungumza kama watu ambao hamkuwahi kufanya kazi serikalini? Kwa sasa hivi serikali imekuwa ni mtu kama aliyeumwa na nyoka, kwa hivyo kila akiguswa na jani lazima atashtuka tu. Serikali lazima watakuwa macho kwa masaa yote 24 na kuongeza ulinzi madhubuti katika sehemu zake zote muhimu kiuchumi. Kwa hivyo hata kama tukisema kwamba tuharibu kituo cha kuzalisha umeme kwa kutumia gesi, bado hakutakuwa na manufaa yote, kwa sababu bwawa hilo la Nyerere ndio lilikuwa linazalisha umeme mwingi zaidi kuzidi mahitaji ya nchi, na ndio maana umeme mwingine unauzwa kabisa nje ya nchi. Kwa hivyo tukubali tu ndugu zangu kwamba tumeshindwa, lakini aliyesababisha tukashindwa na mzee Theobald Kizinge. Sitaki kuwa mnafiki. Lawama zote zinamwangukia Theobald ambaye alimleta kwetu kijana wake Jerome. Alizungumza vile chifu. Utaniwia radhi chifu, lakini kuniunganishia mimi mzigo wa lawama kwa kushindwa kufanikiwa mpango wetu sio sawa hata kidogo. Theobald alikuwa anajitetea vile. Lazima tukulaumu wewe Theobald kwa sababu wewe ndio uliyemleta yule kijana kwetu sisi. Lakini mpango wetu tayari ulikwisha kufahamika na ndio maana Mavazi na Karimu walitekwa. Labda naomba niweke kumbukumbu sawa, pengine kuna wengine mmesahau ama hamjui kilichotokea mpaka yule kijana Jerome akajiunga na sisi. Kilichotokea ni kwamba mmoja kati ya majasusi ambao tuliwaleta kutoka Afrika Kusini kufanya uchunguzi namna gani tutakavyotekeleza mpango wetu wa kulipua kabisa bwawa la kufua umeme la Mwalimu Nyerere, alitekwa na timu ya majasusi ambao walikuwa wanamchunguza Robert Mlela. Walimfahamu vipi mpaka wakamteka? Mmoja kati ya wajumbe aliuliza vile. Kusema kweli hata mimi siwezi kujua kabisa walimjua vipi. Katika timu hiyo Jerome naye alikuwemo pia. Mara baada ya kuteswa, jasusi huyo alikiri kabisa alikuwa ameletwa hapa nchini kuchunguza namna bwawa la Nyerere vile ambavyo linaweza kuharibiwa. Hapo ndipo sasa alipokamatwa Ignace Mavazi, ambaye naye mara baada ya kuteswa alifunguka kila kitu na akaeleza vyote kuhusu mpango huo na mambo mengine ya baba yake mengi tu, na hata ile swala la babake la dawa za kulevya pia akalieleza. Alifanya hivyo kutokana na hasira ambazo alikuwa nazo kwa babake kwamba alikuwa na mahusiano na mke wake. Mavazi alikuwa na mahusiano na mke wa mtoto wake? Chifu aliuliza vile. Ndio chifu. Lakini haikuishia kuwa na mahusiano tu na mke wa kijana wake, bali amezaa naye mtoto mmoja kabisa. Da. Basi Mavazi alikuwa amevuka mipaka. Sikuwa nategemea kabisa kama Mavazi alikuwa na tabia chafu kama hizo. Alizungumza pale chifu, na kwa mara yake ya kwanza kabisa tangu ameingia kwenye kikao alijikuta alikuwa anatoa kicheko kidogo. Sasa hicho kitendo ndicho ambacho kinamfanya Ignace Mavazi awe na hasira sana na baba yake, na akatoa siri zote za babake ili kusudi kulipiza kisasi. Lakini hakuishia hapo kwenye kutoa siri peke yake, bali akaongoza mpaka zoezi la kwenda kumteka babake nyumbani. Mara baada ya kumteka Mavazi, timu hiyo pia ya majasusi walimteka pia Karim Gopage, na lengo lao kuu ilikuwa ni kutaka kujua kwa undani mpango huo wa kuliharibu bwawa la Mwalimu Nyerere. Mara baada ya Karim kutekwa, nikapata taarifa kutoka kwenye vyanzo vya taarifa kwamba rais anaufahamu mpango ule. Nikampigia simu rais, lakini kama mnavyojua rais huyu ana kiburi sana. Tulishindwa kabisa kuelewana. Baadaye nikapata tena taarifa kwamba Jerome alikuwa anahusika katika tukio lile la kumteka Karim Gopage, na kwa kuwa Jerome alikuwa ni kijana wangu kabisa na mimi ndiye niliyefanya mpango akawa mkurugenzi wa SNSA, nikamuita na kisha nikazungumza naye. Na sikuwa peke yangu wakati tunazungumza, nilikuwa na Dr. Felix Mlundi pia pamoja na Engineer Bakari Manona. Na kwa pamoja tulizungumza na Jerome, akatueleza kila kitu ambacho yeye na wenzake walikuwa wanakifanya, na tulifanikiwa kumgeuza na kumleta upande wetu kusudi afanye kazi na sisi, na yeye akakubali. Kwanza kabisa nikamtaka Jerome awaue wenzake wote ambao walikuwa wanashirikiana nao, na alikuwa ameshaanza kufanya hivyo, lakini kuna wenzake watatu bado hakuwa amefanikiwa kabisa kuwamaliza.
Nilimpatia pia maelekezo ulionipatia chifu ya kumuua kabisa bilioni ya mavazi kule kule polisi ambako alikuwa amekamatwa. Yeye ndiye ambaye alitekeleza mpango ule na mavazi yakauawa. Lakini pia kitu kingine ambacho sijawaambia ni kwamba Jerome pamoja na wenzake walikuwa wanamshikilia mtu mmoja anaitwa Abduli Tarik ambaye alikuwa anatumiwa na Pentagon katika misheni mbalimbali, na katika nyumba ya huyo Abduli ndimo kulimokuwemo kunatengenezwa yale mabomu ambayo ndio yalitumika katika mpango wetu wa kulipua lile bwawa la umeme. Nilimwelekeza kumuua kabisa huyo Abduli pia pamoja na yule jasusi wa Afrika Kusini ambaye tulimtumia. Akafanya hivyo kweli na tukafanikiwa kumpata Ignace Mavazi. Mara baada ya hapo ndipo sasa alipokabidhiwa jukumu la kuongoza mpango wetu na kuhakikisha wanafanikiwa. Maandalizi yalifanyika vizuri kabisa mpaka ndege ilipoondoka Dar es Salaam kwenda Morogoro. Alinipigia simu kunijulisha kwamba kila kitu kiko vizuri. Kwa hivyo jamani, mimi sipaswi kabisa kulaumiwa kwa chochote kile. Nilikuwa nafanya kila kitu ambacho nilikuwa natakiwa kufanya kama mkuu wa usalama katika klabu yetu. Maelezo yako Bwana Theobald yametoa picha nyingine kabisa kwamba rais alijua mapema kabisa uwepo wa mpango wa kulipua bwawa la Nyerere. Kwa hivyo alikuwa anajua kabisa kitu ambacho kilikuwa kinaendelea na wakajiandaa kukabiliana nacho. Na hapa mtakubaliana na mimi kwamba ndege ilitunguliwa. Japo umejitahidi sana kujitetea Bwana Theobald, lakini bado lawama zote mimi nazielekeza kwako tu kwa kumleta kwetu kijana huyu ambaye ametuzamisha baharini wote sisi hapa. Lakini Jerome hakuwa na tatizo lolote ile chifu. Mimi namwamini sana kijana wangu na ndio maana nikamshirikisha katika mpango wetu. Ni mtu ambaye alikuwa na msaada mkubwa sana kwetu. Theobald, umefanya kazi katika mambo ya kijasusi kwa muda mrefu. Ni vipi kama huyo kijana alikuwa anatuchunguza na wakati huo anashirikiana na serikali? Ni vipi kama ilikuwa hivyo? Unamaanisha kwamba inawezekana alikuwa kwetu wakati huo akiwa na serikali pia? Yes, Theobald. Yes. Ni vipi kama ilikuwa hivyo? Yupo kwetu vile vile yuko upande wa serikali kote kote. Vipi kama ilikuwa hivyo? Hapana chifu, kusema kweli kabisa, kwa vile ambavyo namwamini Jerome hawezi kabisa kufanya kama hivyo. Kama ni hivyo basi asingekubali kabisa kuwaua wenzake kama hakuwa upande wetu sisi. Kuwaua wenzake sio kipimo kabisa Theobald. Anaweza kufanya hivyo ili kusudi kutufanya tumwamini na kumbe na malengo yake mengine tu. Lakini mimi namjua vizuri kabisa Jerome chifu. Amemoa binti yangu kabisa. Kwa hivyo ni kama kijana wangu kabisa kwangu mimi. Kumoa binti yako sio kigezo Theobald. Huoni hata Ignace alivyomuuza babake mzazi kabisa? Wewe unazungumzia mtu aliyemoa kijana wako, mtu amemuuza babake aliyemzaa kabisa. Lakini chifu Jerome mimi na uhakika kabisa kwamba naye ni mkubwa, hawezi kabisa kufanya kama hivyo. Alikuwa upande wetu, na yuko wapi sasa Jerome ambaye unamtaja hapa Theobald? Chifu alimkatisha vile Theobald. Mpaka sasa kusema kweli kabisa chifu sijui yuko wapi, na kwenye simu zake zote hapatikani. Na kabla ya kikao hiki nilikuwa nimetoka nyumbani kwake, mke wake naye anasema kwamba hajui kabisa mumewe yuko wapi. Lazima yuko mahali atakuwa ameshikiliwa, na lengo kuu ni kumhoji kuhusiana na mpango ule ambao umeshindwa kutekelezeka. Rais anajua kila kitu ambacho kilikuwa kinataka kutokea, na ndio maana akafanya mabadiliko ya haraka kumweka mtu mwingine katika nafasi ya Jerome pale SNSA. Na bado mimi naendelea kukulaumu sana Theobald kwa kumleta yule kijana hapa. Na kama akihojiwa anaweza akaeleza kila kitu kuhusiana na sisi, na sisi tunaweza kuwa pabaya zaidi. Lakini sikumwambia siri yetu yote zaidi ya kumshirikisha katika ule mpango wa kulipua wa watu basi. Inawezekana kumwambia chochote kuhusu sisi ndio, lakini tayari anajua uko klabu nambari 1. Na sisi ndio tuliokuwa na mpango wa kuharibu bwawa la Nyerere. Hayo yote anajua. Kila kitu ndio kinaanza kuanzia hapo Theobald. Na kupitia kwako ndio wanaweza kuanza kuchimbua klabu yetu. Hatua za haraka zinatakiwa kuanza kuchukuliwa. Kwanza kabisa na kumtafuta Jerome yuko wapi, kujua mahali alipo na anafanya kitu gani. Na kama tukifanikiwa kumpata Jerome, hatuna namna nyingine zaidi ya kumuua tu. Kumuua? Lakini chifu yeye hajui chochote kuhusiana na sisi. Haijalishi anajua mengi ama hajui chochote kuhusiana na sisi. Lakini tayari huyu kijana ameshakuwa hatari sana kwetu.
Asakwe kila mahali na atakapopatikana basi auliwe mara moja. Theobald, wewe ndio utashughulikia jambo hilo. Lakini jamani, kuna jambo jingine ambalo mnatakiwa kulijua hapa kwamba Jerome yuko Pentagon pia. Yuko chini ya mtu ambaye anaitwa Shauni Chao anayeongoza idara ya Pentagon ndani ya CIA. Pentagon hawawezi kabisa kujua kama sisi ndio tulimuua Jerome. Hatuna chaguo jingine Theobald. Hakuna chaguo jingine Theobald hapa zaidi ya kumuua kabisa Jerome tu. Na kama tukitaka kuendelea kuwa salama lazima tuhakikishe tumemwondoa kabisa Jerome. Najua hii ni ngumu sana kwako Theobald kwa sababu yule ni kama kijana wako kabisa yule. Lakini ulifanye kwa ajili ya usalama wetu na ndio maana nimekukabidhi swala hili wewe mwenyewe. Tumia vyanzo vyako vyote kujua mahali alipo Jerome ni wapi na kisha amalizwe. Alikuwa anazungumza pale chifu. Theobald alivuta pumzi ndefu alafu alizungumza. Lakini jamani, hata kama tunamuondoa Jerome lakini bado kuna hatari nyingine. Hatari gani? Mtu ambaye ameteuliwa na rais leo kuwa kiongozi wa SNSA alikuwa ni mshirika wa Jerome na anaujua vizuri kabisa huu mpango wa kuharibu bwawa la umeme. Walituambia kwamba Jerome aliua washirika wake wote, ama sio wewe? Nilisema kwamba alianza kuwaua wawili tu, walikuwa bado watatu wakiwemo na huyu mkurugenzi mpya wa SNSA ambaye huyu ndio amenusurika mara tatu kuuawa na Jerome. Jerome alianza kuishi huyu jamaa tayari alikwisha mgundua kwamba amewasaliti mara baada ya jaribio la tatu la kutaka kumuua kushindikana. Na kama huyo jamaa alikwisha hisi kwamba tayari Jerome anawazunguka na kutaka kuwaua, basi kuna uwezekano mkubwa walianza kumchunguza wakamgundua. Huyo jamaa nina uhakika kabisa kwamba lazima anajua mahali alipo Jerome atakuwa ni wapi. Nina uhakika pia rais ana malengo mahususi kumwekea huyo jamaa hapo SNSA. Lazima watakuwa wamekwisha tujua. Na sasa imeanza mikakati ya kutuzima sisi. Tumezungukwa na hatari kubwa ndugu zangu. Yote umesababisha wewe Theobald Kizinge. Lakini chifu, kulaumiana hakutaweza kabisa kusaidia chochote. Tuko katika hatari kubwa ndio, na kitu cha msingi kwa sasa ni kutafuta jinsi gani tutatoka kwenye hiyo hatari ambayo tuko nayo. Na kama huyo jamaa aliyoko SNSA anaifahamu mipango ya Jerome, ni wazi kabisa kwamba atakuwa amefahamu pia na uwepo wetu sisi. Suluhu ya haraka inatakiwa kufanyika katika jambo hili, alizungumza vile mmoja kati ya wale wajumbe. Theobald, nini ushauri wako juu ya hili? Chifu aliuliza pale swali. Mimi ushauri wangu ni kwamba SNSA ile ni idara kubwa sana. Kama huyo jamaa amewekwa hapo kama mkurugenzi mpya, basi kimkakati ni kwamba tunaolengwa ni sisi. SNSA wanaweza kufuatilia simu zetu, wanaweza kutufuatilia kila kitu ambacho tunafanya, na ile ni idara ambayo inatumia teknolojia ya hali ya juu sana. Kwa kutumia SNSA inaona kabisa kwamba tunaenda kugundulika mapema tu. Nauliza kwamba nini ushauri wako Theobald Kizinge, hujaelewa swali? Chifu aliuliza tena vile swali. Ushauri wangu ni kwamba tuisambaratishe kabisa SNSA, alizungumza vile Theobald. Kimya kilitanda ndani ya kile chumba. Halafu mara baada ya muda chifu akauliza swali. Tuisambaratishe vipi SNSA? Tuilipue tu kwa bomu. Na tukifanya hivyo tutakuwa tumewarudisha nyuma, watashindwa kabisa kufanya kazi zao. Shambulio hilo litalenga vile vile kumuua kabisa mkurugenzi mpya wa SNSA. Unaonekana ni mpango mzuri ndio, lakini sio mpango unaweza kutekelezwa kwa haraka haraka kama ambavyo nafikiria. Sisi tunatafuta suluhisho la haraka hapa. Inawezekana pia kutekeleza huo mpango kwa haraka, alikuwa anazungumza vile mzee Theobald. Ni namna gani utaweza kutekeleza mpango kama huu kwa haraka bwana Theobald? Nisema hivyo kwa sababu SNSA ina logara kuu na huko kuna milipuko mikubwa mikubwa pamoja na midogo midogo. Nina mtu wangu ndani ya SNSA pale ambaye anaweza kusaidia watu wetu kuingia ndani ya hilo gara, wakachukua milipuko mikubwa na kisha ikaunganishwa kwa mlipuko mmoja mkubwa zaidi ambao huo utapakiwa ndani ya gari, na huyo mtu wangu ndani ya SNSA ambaye ni msaidizi wa mkurugenzi mkuu atawezesha gari hilo kuingia ndani kabisa ya SNSA na kulipua kabisa jengo lote. Kila kitu kitaharibika, hawatakuwa tena na uwezo wa kutufuatilia sisi. Ni kweli kabisa, nakubaliana na wewe bwana Theobald. Tuko katika hatari kubwa sana.
Hatujui kabisa mipango gani wanaipanga hawa watu juu yetu, ambayo nina uhakika kabisa lazima wanamshirikisha pia rais. Alikuwa anazungumza pale chifu. Lakini kama mpango huu utatekelezwa jamani, ni wazi kabisa kwamba watu wengi watapoteza maisha yao. Je, hilo ndio lengo letu pia hasa kuua watu? Aliuliza pale mjumbe mmoja. Ni kweli kabisa jamani, klabu nambari 1 sio kikundi cha kuua watu. Tumejikusanya pamoja kwa ajili ya kutengeneza fursa mbalimbali na kujipatia kipato mara baada ya kustaafu utumishi wa umma. Huku ambako mnashauri tuende, tunajipeleka wenyewe kabisa katika matatizo makubwa zaidi. Kwa sababu kama watu wengi watakufa kwa hiyo milipuko, lazima serikali itafanya uchunguzi. Na kama mnavyojua serikali mkono wake ni mrefu sana. Wanaweza wakagundua kabisa kwamba sisi tunahusika katika shambulio hilo na wote tukajikuta kwenye matatizo. Na huu sio wakati wa kujiingiza kwenye matatizo, ni wakati wa kufurahia maisha tu mara baada ya kumaliza utumishi wetu serikalini. Mwingine alitoa wazo vile. Jamani, tuliangalia kwanza hili jambo kwa makini sana. Tunaweza kudhani kwamba tunatengeneza jambo na kumbe tunabomoa kabisa. Kama kuna mtu mmoja ndio anaonekana kwamba ni hatari sana kwetu, ni kwa nini asiondoshwe tu huyo mtu mmoja tukaachana na mpango wa kulipua jengo zima la serikali na kuua watu wasiokuwa na hatia? Wajumbe walikuwa wanazidi kuhoji vile. Wengi walikuwa wanaonekana kutokubaliana kabisa na wazo la kulipua kabisa hilo jengo. Chifu ambaye alikuwa ndio mwenyekiti wa kikao kile aliwasikiliza wote walivyotoa maoni yao na kisha mwisho alizungumza. Nawashukuru sana nyote kwa kutoa michango yenu mizuri kabisa kwenye hoja hii, na kila mmoja ametoa mawazo yake mazuri tu. Theobald, wewe ndiye ambaye umeleta hoja hii ya kulipua kabisa ofisi ya SNSA. Umesikia michango ya wajumbe pia, na wana maoni gani kuhusu mawazo hayo? Chifu, kusema kweli kabisa mimi bado msimamo wangu wa kulipua SNSA uko pale pale. Ni kwa nini sasa nasisitiza zaidi kulipua SNSA? Ni kwa sababu mimi nimeshawahi kuwa mkurugenzi wa pale SNSA. Najua vizuri kabisa ile idara nini hasa inafanya. SNSA wamejiunga kwa siri na mitandao yote ya simu hapa nchini. Kwa hivyo wana uwezo wa kufuatilia mawasiliano yote ya mtu yoyote yule ambaye watakuwa wanamtaka. Kwa kutumia teknolojia ya pale, wanaweza wakatumia simu yako kufuatilia mazungumzo yako yote ambayo unafanya. Wanaweza ukaiwasha hata kama umeizima we simu yako. Wanaweza kutumia kompyuta yako mpakato kukufuatilia na kufahamu kila kitu ambacho unafanya pia. Wameunganishwa na mifumo yote ya serikali. SNSA sio idara ya kupuuza hata kidogo jamani. Na mbaya zaidi ni kwamba mkurugenzi aliyopewa idara kwa sasa hivi alikuwa ni mshirika wa Jerome kabla ya kumchukua na kutufanyia kazi zetu. Kwa hivyo tayari atakuwa anajua kuhusu mpango wa kulipua bwawa la Nyerere. Anajua kila kitu kuhusu sisi pia. Umejuaje kama anajua bwana Theobald? Mjumbe mmoja aliuliza vile. Jerome alinieleza kila kitu, lakini wanachofahamu ni kwamba mpango ule ni wa watu wanne tu. Hawajui chochote kuhusu klabu nambari 1. Sasa hii haimaanishi kwamba hawawezi kujua, kwa sababu kama wanamshikilia Jerome anaweza kueleza mara baada ya kushindwa kuvumilia mateso ambayo watakuwa wanampatia. Lakini Theobald alisema kwamba uko na mtu wako ndani ya SNSA, ukimtoa Jerome, mtu huyo hawezi ukamtuma kuharibu mfumo wote wa SNSA ukashindwa kabisa kufanya kazi. Chifu, mfumo huu ukishindwa kufanya kazi, upo mfumo wa akiba mwingine. Tutaharibu huo nao pia. Sikilizeni ndugu zangu, mambo sio rahisi kama ambavyo mnafikiria pale SNSA. Kuharibu mfumo wa SNSA sio kitu chepesi hata kidogo. Na endapo mtu huyo akikamatwa, basi mambo yote yatarudi kwetu sisi. Tunaweza kuharibu mifumo yote pale SNSA ndio, lakini tutakuwa tunaongeza mafuta kwenye moto zaidi. Suluhu pekee mimi naona hapa ni kumaliza kabisa ofisi nzima ya SNSA. Lakini kwa nini tusimuue kabisa huyo mkuu mpya wa SNSA ambaye tayari anafahamu mambo yote kuhusu Jerome na kuhusu sisi? Hata kama tukimuua chifu, lakini kama bado SNSA inaendelea kufanya kazi, basi rais atateua mtu mwingine ambaye anaona kwamba anafaa. Theobald alikuwa anajibu vile. Basi wacha tumuue rais, alizungumza vile mmoja kati ya wajumbe, na ukimya wa ghafla ukatokea ndani ya chumba Mara baada ya muda chifu alizungumza. Jamani, tujadili swala hili kwa maslahi yetu, lakini tusifikie huko katika kumuua rais kabisa. Hilo ni swala zito sana ambalo hatuwezi kabisa kulijadili hapa na hatuna uwezo nalo kabisa jamani. Yule jamaa tumemfundisha sisi siasa yule. Tumempatia miongozo yote katika siasa. Lakini mara baada ya kushika urais tu ametubadilikia hata sisi ambao tumemsaidia. Kwa hivyo kama tutammaliza yule rais, kila kitu chetu kitakuwa shwari kabisa. Tutaishi kwa amani na salama kabisa. Alizungumza vile mjumbe ambaye alikuwa ametoa wazo hilo la kumuua kabisa rais wa Jamhuri ya Muungano. Sio rahisi kabisa kama ambavyo nafikiria kumuua rais. Inaweza kuchukua hata miaka mingi kupanga namna gani ya kumuua rais, unajua eh? Tusipoteze muda jamani kujadili swala kama hilo ambalo haliwezekani kabisa hapa. Hilo ni jambo ambalo haliwezekani kabisa jamani. Alizungumza vile mzee Theobald. Lakini kuna mtu ameniambia kwamba rais anaumwa kwa sasa. Mjumbe mmoja alizungumza vile. Hata mimi pia nimepata taarifa kama hizo kwamba rais anaumwa. Mjumbe mwingine akadakia vile. Na mimi pia niko na rafiki yangu ambaye ni daktari, aliniambia kwamba rais alipata matatizo ya kiafya na kisha alikimbizwa hospitali. Mwingine pia alizungumza vile. Na kuna tetesi pia kwamba hawezi kumaliza mwaka huu kutokana na maradhi ambayo yanamsumbua. Jamani, hebu tuachane na masuala ya rais bwana, tujielekeze katika masuala yetu. Hata kama rais ni mgonjwa, anayejua pekee ambaye atakufa ama hafi ni Mungu peke yake. Sisi hatujielekeze katika kutafuta namna ya kujichomoa katika ndoano basi. Alikuwa anazungumza vile chifu. Kusema ukweli kabisa chifu, suluhisho pekee ambalo mimi ninaloliona hapa sasa hivi ni kuimaliza kabisa SNSA yote, na kama SNSA haitaweza kufanya kazi, haitakuwa rahisi kwao kutufuatilia sisi hata mara moja. Ndipo na sisi tutapata nafasi ya kuhakikisha tunaomaliza wote ambao ni hatari kabisa kwetu. Alikuwa anazungumza vile mzee Theobald. Theobald, mpango wako ni mzuri sana, lakini sasa utekelezaji wake unaweza kuchukua muda mrefu sana, na sisi tunatafuta suluhisho la haraka hapa tulipo. Mpango huu hauwezi kabisa kuchukua muda mrefu jamani, kwa sababu kama mkikubaliana na mimi tunaweza kulitekeleza hilo shambulio lote hata kesho tu. Hata kesho? Ndio, kwa sababu kila kitu kipo. Katika gara la SNSA kuna milipuko ya kila aina kama ambavyo nimesema, mikubwa pamoja na midogo. Kuingia katika gara hilo sio kazi gumu kabisa, kwa sababu nitamtuma yule mtu wangu na mkurugenzi mpya bado atakuwa hajajua kitu chochote pale ofisini. Kwa hivyo hawezi kujua kabisa kama kuna milipuko imechukuliwa kwenye gara. Lakini wataalamu pia wa kuunganisha hiyo milipuko tutawapata wapi? Chifu aliuliza vile swali. Wataalamu wapo chifu. Mnamkumbuka Robert Mlela, yule mwenyekiti wa chama cha TDP? Yule jamaa pia alikuwa anaongoza mzizi mwingine pia wa Pentagoni. Ndani ya chama chake kuna kikundi cha watu ambao walipewa mafunzo ya hali ya juu kabisa kwa ajili ya kutekeleza misheni mbalimbali kama hizi. Hawa ndio ambao niliwatumia mimi kumteka Matayo Mulumbi. Kumteka Matayo Mulumbi? Mmoja kati ya wajumbe alishangaa vile. Ndiyo. Na kuna mambo mengi ambayo yamefanyika ambayo wengi bado hawayajui. Alizungumza pale Theobald na kisha aliwaeleza kuhusu maelekezo ambayo alikuwa amepewa na Shauni Shao ya kumteka Matayo. Kwa sasa katika hicho kikundi kuna wataalamu wa mabomu ambao nitawatuma kuunganisha mlipuko hiyo, halafu nitamtumia huyo mtu wangu pale kuyaingiza kabisa ndani ya SNSA, na kisha jengo lote litalipuka kila kitu. Na kama jengo litalipuliwa, ina maana kwamba hata huyo mtu wako naye anaweza kupoteza maisha, ama utamwambia chochote kwamba mlipuko utatokea muda gani yeye asiwepo? Hapana, siwezi kabisa kumwambia chochote. Mara baada hiyo kazi hawezi kuwa na msaada tena kwetu. Kwa hivyo naye lazima atatakiwa kufa tu. Mzee Theobald alijibu vile. Bwana, msimu wa tatu ndio unaishia hapa. Msimu ujao ndio tunaanza kujua kama mpango wa kulipua kabisa SNSA utafanikiwa. Mastermind katika mpango wetu ni Bwana Theobald Kizinge. Hatima ya kina Papi Gosugosu na mipango yao itakwenda vipi? Kwa sababu wakati upande wa pili inapangwa mipango ya kina Matayo Mulumbi, Upande huu mwingine tena kina Theobald Kizinge wanapanga pia mipango mingine. Bwana, sehemu ijayo tutaendelea hapa hapa kwenye kikao cha hawa klabu nambari 1 kusudi tuone watakubaliana kitu gani, kama ni kumuua kabisa Gosogoso ambaye ni mkurugenzi mpya wa SNCA, ama ni kumaliza kabisa ofisi nzima ya SNCA. Mimi naitwa Felix Mwenda, tukutane katika msimu wa 4. Nambari zangu ni 0766 47 48 57.